Wapendwa katika Kristo, katika Injili ambayo tumeisoma tumeambiwa kuwa wanawake waliondoka kwa furaha kuelekea kaburini. Ukisoma Injili ya Luka anatuambia hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Ukisoma Injili ya Marko anatuambia hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mwinjili Mathayo anatuambia hivi, hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Neno linalonigusa katika hili tukio la ufufuo wa Bwana ni kupambazuka au alfajiri na mapema au jua lilipoanza kuchomoza. Tunaweza kuyaweka maneno haya katika neno moja linaloeleweka, nalo ni mapema. Hatua ya kwanza ya mafanikio ni kupenda na kufanya mambo mapema. Maria Magdalena alimpenda sana Yesu na mafanikio yake yakawa kuwa wa kwanza kushuhudia ufufuko. Katika tafakari yangu leo hii, ningependa kulizungumzia neno mapema. Kuna mwandishi mmoja alisema hivi, ninaamini lazima uamke mapema kama unataka kutoka kitandani. Kuna mambo yanayojitokeza unapofanya mambo mapema. Alisema mwandishi mmoja kwa jina Paul Getty, kanuni ya mafanikio ni kuamka mapema, kufanya kazi sana na kufanikiwa. Waingereza wanao msemo unaosema ndege anayeamka asubuhi na mapema anaweza kukamata mnyoo, au ndege wa asubuhi ndiye hupata chambo bora sana. Wapendwa katika Kristo, Yesu alifufuka asubuhi na mapema. Maria Magdalena na Maria mwingine walikwenda kulitazama kaburi la Yesu asubuhi na mapema kulipopambazuka. Miaka mingi iliyopita, aliyekuwa rais wa Marekani Benjamin Franklin aliwahi kusema kuwa kulala mapema na kuamka mapema kunamfanya mtu awe mwenye afya, tajiri na busara. Hebu tuone hizi faida tatu za kuamka mapema. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ukiamka mapema utapata muda wa kufanya mazoezi na hivyo kujiendeleza kimwili. Pili, utapata muda wa kuongeza maarifa kwa kusoma vitabu, swala litakalosaidia akili yako kuimarika. Upo msemo unaosema kuwa ukitaka kumficha kitu Mwafrika basi kiandike kwenye kitabu. Kwenye vitabu kuna maarifa ya kutosha. Kusoma kunakupa mawazo mapya, kuongeza uwezo wako wa kufikiri, kukukutanisha na watu na watu kukupeleka kwenye mazingira mapya. Tatu, ukiamka mapema utapata muda wa kuwa peke yako, wasaa wa kujiendeleza kiroho. Na nne, kuamka mapema pia kutakufanya ukamilishe shughuli zako mapema zaidi kuliko wengine, maana utaanza majukumu ukiwa na muda wa kutosha na uchangamfu. Shule ya sekondari ya Bendel imeweka utaratibu wa kuamka mapema ili kuwa na muda wa kusali na kujisomea. Tunaamka mapema kama Maria Magdalena kwenda kaburini. Kama tukizingatia utaratibu huu, ni wazi kabisa mafanikio yatakuwepo.
Kila mmoja ameahidiwa zawadi kubwa iwapo atafanya kazi, lakini muhimu kama ataamka mapema. Sasa sisi tunapoamka mapema hapa, wengine wakifika hapa kanisani wanasinzia, ni bado hawajaamka, yaani bado amelala kwenye kiti. Kama mara nyingi huwa unasubiri ukumbushwe au usukumwe ndipo ufanye kazi ulizonazo, basi mafanikio yako yapo mbali nawe. Wanaofanikiwa hujisimamia na kufanya kila kitu kwa ratiba zao. Kuwa mtu wa matendo zaidi ya maneno. Matendo huongea zaidi ya maneno. Kama kila mara ni lazima ukumbushwe na mwalimu au patron kwamba usome au kastadi, basi mafanikio yako yapo mbali nawe. Hebu tuangalie hasara ya kutofanya mambo mapema. Nimejaribu kuchukua mfano wa mwaka 1912. Huu ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1912. Meli Titanic ilikuwa ikitokea Uingereza na kuelekea jiji la New York. Ilipogonga mwamba wa barafu, ilizama baada ya masaa 2 na dakika 45 usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912. Watu walioaga dunia ni 1517. Waliookoka ni watu 706. Lakini inasemekana kuwa kapteni alipigiwa simu juu ya hatari iliyoko mbele yake, lakini alichelewa kuchukua simu. Kutenda mambo mapema kunaweza kuepusha ajali. Angechukua tu simu na akasikiliza, asingepita ule mkondo wenye barafu, lakini kwa sababu hakuchukua simu, basi alisababisha kifo cha watu 1517. Uzembe. Mwandishi mmoja alisema hivi: kila asubuhi ni asubuhi njema. Asubuhi ni kama mtoto ambaye amezaliwa hana jina, mpe jina zuri. Nyota njema huonekana asubuhi. Muda wa asubuhi mpe Mungu wakati haujazidiwa na shughuli. Asubuhi na mapema ni wakati wa kusali na kusoma. Mchana ni wakati mzuri wa kufanya tafakari. Kuahirisha sala kuna hatari ya kutosali kabisa. Jiwekee akiba mapema ukiwa kijana. Kuna methali isemayo, anavyokula nywele nyeupe vimepandwa na nywele nyeusi. Methali hii ina maana kuwa utakayokula ukiwa mzee uviandae wakati ukiwa kijana. Kuna umuhimu wa kufanya mambo mapema. Wapendwa, kuna mtu mmoja aliyeambiwa kuna ng'ombe dume watatu kwenye zizi. Ukiweza kukamata mkia wa mmojawapo utapewa zawadi ya milioni 2. Ng'ombe wa kwanza kujitokeza alikuwa mkali na mwenye macho makali, mnene na wa kutisha. Mtu huyo akaogopa kushika mkia wake. Ng'ombe wa pili kujitokeza alikuwa mkali zaidi na wa kutisha zaidi. Mtu huyo akaogopa kumkamata. Akangoja ng'ombe wa tatu. Ng'ombe wa tatu alikuwa amekonda na hana nguvu. Mtu huyo akasema, nitashika mkia wa huyo. Bahati mbaya hakuwa na mkia. Alishindwa kufanya mambo mapema na hivyo kupoteza zawadi. Siri ya mafanikio katika kila kitu ni kumtumaini Mungu na kufanya kazi sana. Kupigania mafanikio bila kufanya kazi sana ni kama kujaribu kuvuna pale ambapo hukupanda. Kumuomba Mungu misa akusaidie katika masomo Na ufaulu mitihani yako wakati hupo tayari kuamka mapema na kusoma kwa bidii, basi ni kujaribu kuvuna pale ambapo hukupanda. Na zipo methali nyingi ambazo zinatukumbusha kufanya mambo mapema. Samaki mkunje angali mdogo ni methali inayotuasa kuwa malezi yenye mafanikio kwa watoto yanaanza wakiwa wadogo au yanaanza mapema. Wakishakuwa wakubwa ni vigumu kusikiliza na kufuata unachowaeleza. Fanya mipango kana kwamba utaishi milele, ishi kana kwamba ni siku yako ya mwisho hapa duniani. Sali kana kwamba leo ni siku yako ya mwisho hapa duniani, na fanya kazi kana kwamba utaishi milele. Kama huna dira, ni kama meli iliyoko baharini bila kujua inaelekea bandari ipi. Wapendwa, dira ni malengo au mipango. Kupanga ni nia wazi ya kufikia kikomo chako cha safari. Kama hujui unapokwenda, unategemeaje kufika huko? Mpango wa kiakili ni vizuri ukapigiwa picha ya kiakili. Fikiria unachotaka kukifanya na piga picha umeshakipata. Piga picha unajifurahia. Ili kufanya mambo makubwa sio lazima tutende, bali tuote pia ndoto. Sio kupanga tu, lakini kuamini pia. Ulizaliwa ili kuwa mshindi, lazima upange kushinda. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Kabla hujazungumza sikiliza, kabla hujaandika fikiri. Zipo sababu ambazo zinatufanya kushindwa kufanya mambo mapema, na mojawapo ni kukosa dira. Najua dira kama kwa maana ya kijiografia au kisayansi ina maana ya pande pande za dunia zenye kuonyesha muktadha halisi wa dunia. Lakini katika falsafa, dira ni mazingira anayoandaa mwanadamu mwenyewe ili kufikia wigo halisi wa mafanikio yake anayokusudia. Ukija hapa shuleni huna dira, basi hutafika popote. Mtu mwenye dira ya maisha au mipango thabiti hafanyi mambo kwa pupa au kwa kukurupuka. Ana mipango ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Kauli ya ishi kesho yako kuliko leo ni sentensi ndogo iliyo na maana pana. Kuanza kuishi leo yako huanza na matumizi bora ya muda wako kwa sasa hivi. Kama hujui uendako, bila shaka utaishia sehemu fulani. Kutokuwa na dira katika safari ni sawa na kujiandaa kupotea. Mafanikio yanahitaji ramani. Ramani huonyesha mazingira kama vile mito, mabonde, milima ndani yake, kama kuna wanyama wakali na mengine mengi yasiyoonekana au yanayoonekana. Inawezekana katika mto kuna samaki wala watu, kuna ndege, kuna kenge wakali, kuna miamba ama vichuguu. Jambo la pili linalofanya kushindwa kufanya mambo mapema ni uvivu. Mvivu hafichiki, ni kama pembe la ng'ombe halifichiki. Hapa nina maana uvivu wa kuwaza na kutenda. Huwezi ukatenda vizuri kama hujawaza vizuri. Wazo husababisha kitendo. Kutenda kwako ni matokeo ya kuwaza kwako. Ukiwaza vizuri utatenda vizuri. Asiyewaza chochote hatatenda chochote, na hivyo hatapata kitu. Mafanikio kama utajiri wa mali na fedha umefichwa kwenye mawazo ya mtu na namna anavyojibidisha. Unavyowaza ndivyo utakavyotenda. Maskini na mvivu anatenda kwa ulegevu kama anavyowaza, na maandiko yanatuambia afanyie kazi kwa mikono ya ulegevu atakufa maskini, bali yule anayefanya kazi kwa mikono hodari atapata utajiri. Wapendwa, naomba nimalizie na maneno ya pasta mmoja. Huyu ni pasta wa huko Kenya ambaye pia anahubiri na anatumia mifano.
Kuonyesha ni kwa namna gani tunapaswa kufanya mambo mapema. Na huyu pasta alitumia maua mawili ya waridi na akasema hivi, ukitaka kujua utakavyokuwa, kimbia kamwangalie nyanya yako. Yaani muda unatula, muda unatuzeesha. Kila siku ukiona muda unasonga mbele, unaondolewa ua moja kwenye kifungu cha maua ya waridi, ikiwa na maana siku zako za kuzeeka zinasonga mbele. Maisha yanakuzeesha, muda unapita, na hii sio kupenda kwako. Anasema mbaya zaidi, hatumii Kiswahili kizuri, anasema mbaya zaidi ni haka kamti kasaa, haka ndiko adui yako, hakasimami. Yaani alikuwa na maana mshale wa saa. Ukizeeka, kama wewe ni mwanamume na hujaweka akiba, huna kitu mfukoni, utakuwa kicheko kwa kila mtu katika kijiji chenu. Alafu akaendelea, tumia ujana wako sasa kabla hujazeeka. Watoto wako wanakutaka ukiwa kijana. Na akasema, na wazee mliopo hapa, kama una miaka 40 na huna mke, fikiri sana. Na kama wewe ni msichana wa miaka 40 na hujaolewa na huna mtoto, tafadhali jifikirie, kwani unaelekea uzeeni. Alafu akawaambia wasikilizaji wake, hebu chukua kalamu yako na karatasi. Mtu wa miaka 40 akipata mimba atazaa akiwa na miaka mingapi? 41. Atalea mtoto miaka 3 ndiyo aanze chekechea. Ukijumlisha anakuwa na miaka 44. Chekechea miaka 3, jumla anakuwa na miaka 47. Anakaa shule ya msingi miaka mingapi? Kwa Tanzania ni miaka 7. Jumla inakuwa ni miaka 54. Ataenda sekondari miaka 6, jumla inakuwa ni 59. Chuo kikuu miaka 4, anakuwa na miaka 65, na huyo ni mtoto wake wa kwanza. Akasema utampeleka mtoto shule ukiwa umeshazeeka, unampeleka mtoto chuo kikuu ukiwa nyanya. Wanafunzi wengine wanakuuliza, mbona mada yako haijaji shule, unakuja tu na nyanya yako, kumbe ni mama yako. Tumsifu Yesu Kristo.